Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, sasa hivi wakienda kulitafuta kombe lingine la tano. Hapa nazungumzia Wekundu Msimbazi, Simba Sport Club. Unafahamu shughuli yako ni upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, japokuwa mambo msimu huu kidogo yanakwenda kwa kusuasua, lakini wako kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 18, hawajacheza mchezo mmoja tu mpaka sasa, huku kwenye kombe la FA wakiweza kuchukua mara mbili. Uliweza kushuhudia msimu uliopita walichukua mbele ya mtani wake, hapa nazungumzia klabu ya Young African. Huku kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, unafahamu kwamba mambo pia kwenda vizuri, lakini kwenye kombe la shirikisho walizidi kung'ara baada ya kuweza kuingia hatua ya makundi kwa kuweza kumuondosha, hapa nazungumzia Red Arrows kwa aggregate ya 4-2 pale nchini Zambia. Sasa unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea tena kwa mnyama Simba. Unafahamu kwamba anakwenda pale Tabora kuweza kumenyana dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipaswa kuweza kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru, lakini KMC wakiweza kuupeleka kule Tabora. Kwa hiyo Simba anaelekea Tabora kwenda kuangalia namna ya kuweza kupata alama tatu ama itakuwaje. Sasa kuelekea mchezo huo, Simba itakwenda kuwakosa nyota kadhaa na kila mmoja ana sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huo, na mimi nikaona nikusogezee taarifa hii uweze kujua nyota gani ambao watakosekana katika mchezo huo wa Simba dhidi ya KMC. Mtu wa kwanza kabisa ni BM3 Bernard Morrison, yeye anakosekana katika mchezo huu baada ya kuweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea kule kwao Ghana. Unaambiwa kwamba huenda ikawa ni matatizo ya kifamilia ambayo yanampeleka kule, kwa sababu unaambiwa kwamba Morrison kidogo yeye afya yake iko vizuri, sio kama ni yale ambayo alikuwa akiweza kuendelea matatizo ya homa pamoja na mafua, lakini yeye hali yake iko vizuri, kwa hiyo yeye ni matatizo ya kifamilia. Huku John Raphael Bocco, Bocco naye pia anakosekana katika mchezo huu, naye hali yake kidogo na afya sio nzuri, kwa hiyo madaktari wanaendelea kuweza kuangalia namna kuweza kumfanya aweze kurejea kwa haraka zaidi, huku akiweza naye kuhusishwa kuweza kutolewa kwa mkopo kuelekea kule nyumbani kwao, anazungumzia Azam FC. Huku Tadeo Lwanga yeye pia bado anaendelea kuuguza majeraha yake ya goti. Unafahamu Tadeo Lwanga aliweza kupata majeraha ya goti, kwa hiyo ndio muda wote umeweza kuona kama watu wanazidi kushine kwenye namba yake. Hapa nazungumzia mtu kama Jonathan Mkude, amekuwa akiweza kuwa na wakati mzuri kweli kweli baada ya Tadeo Lwanga kuweza kuumia, kwa sababu amepata nafasi ya kuweza kutokea kwenye ule ubora wake. Huku Pascal CG Wawa ni miongoni mwa watu ambao wanakosekana katika mchezo muhimu kabisa wa Wekundu wa Msimbazi, wakiwa wanakwenda kutafuta alama tatu ili waweze kupunguza yale magepu ya pointi ambazo anazidiwa na mtani wake klabu ya Young African. Huku mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu ni Kibu Dennis, naye pia unaambiwa kwamba ana majeraha kwenye kifundo chake cha mguu, kwa hiyo ni miongoni mwa nyota ambao watakosekana katika mchezo kati ya Simba na KMC. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani kukosekana kwa nyota hawa Simba itakwenda kukosa ushindi mbele ya KMC?